بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إن وصية الله للأولين والآخرين هي تقواه سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mazungumzo yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika khutba yetu tutazungumzia halawatul imani wa ta'amuhu, uzuri wa imani na utamu wake, au utamu wa imani. Bila shaka ikhwatal iman, baada ya kuamini kwetu an la ilaha illa Allah, ikiwa ni moja katika maana ya iman, qaulun bil lisan, kutamka kwa ulimi, tumekubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, wa tasdiqu bil jinan ay bil qalbi, kukubali imani hiyo katika moyo, wa amalu bil arkan, na viungo kufanya kazi. Tumeamini hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na mtume wetu Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutamka neno hilo, iwe aqida iliyoko ndani ya moyo imefungamana na maana ya la ilaha illa Allah. Moyo unakwenda sambamba na matakwa yanayotarajiwa katika neno hili tukufu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Moyo unajidhatiti kisawasawa katika maana hiyo. Na maana ya mwisho ya iman, amalu bil arkan, viungo vinafanya kazi katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu katika la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Unafuata amri zake na unajiepusha na makatazo yake, na yale aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unayachukua, na yale ambayo amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unakomeka nayo. Hiyo ndiyo maana ya iman. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jibril alayhi salam alipomuuliza mal iman, kwa sababu asasi za Kiislamu imekuja katika sehemu tatu, na ndiyo maratibi za dini yetu, zile stage za dini yetu tunapata hapo. Alislamu kwanza ni Uislamu, thumma al-iman, kisha iman, thumma al-ihsan, kisha ihsan. Jibril alayhi salam alimuuliza Mtume maana ya Uislamu, akamjibu shahadatun an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho wa zile nguzo tano za Kiislamu. Jibril akamuuliza kwa mara nyingine, mal iman, imani ina maana gani? Akasema antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Akamuuliza mal ihsan, Akajibu Mtume, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hizi ndizo pila za imani, ikhwatal iman. Moyo umekubali, ulimi umetemka, viungo vinaswali, vinafunga, vinakwenda haji, viungo vinafanya kazi. Sio umetemka la ilaha illa Allah, moyo umekubali lakini vitendo hakuna. Hiyo si imani, ikhwatal iman. Lazima ikamilike katika hizi steji tatu muhimu. Moyo umekubali, ulimi umetemka shahada, viungo vinafanya kazi. Baada ya kujua hayo na ukamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini malaika wake, ukaamini vitabu alioteremsha kwa manabii, ukaiamini siku ya akhira, ukaiamini qadar khairihi wa sharrihi min Allahi Ta'ala, unapokamilisha unatakiwa sasa iman uipambe katika hali mzuri, hali inayopendeza, na moyo wako uhisi ladha ya imani ambayo wewe umetamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na wengi ikhwatal imani ambao wamejaliwa kuzaliwa kwao ni Waislamu, ni waumini, na wale ambao kwamba wamezaliwa si Waislamu kisha wakaislimu, hawa wanajua tofauti ya utamu wa imani na uzuri wa imani, kama alivyosema Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yule ambaye alikuwa katika jahiliya bado hajakubali Uislamu, baada ya kuingia katika Uislamu na kuamini, yule kweli anahisi ladha ya Uislamu. Sasa mimi na wewe pengine tumekuwa katika hali nzuri, kullu mauludun yuladu ala fitra, tumetoka katika umbile la kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, na wazazi wetu wakatushikilia imara, tukabaki katika iman, tukabaki katika Islamu. Lakini pengine hii testi ya imani na ladha hatuifahamu, tuipata vipi na iko vipi, mpaka ukiwa nayo utahisi kweli wewe uko na ladha ya iman na ule utamu wa imani umeuonja kisawasawa. Ndio leo tunazungumzia halawatul iman, utamu wa iman na ladha yake yenye test ya kupita kiasi. Na inapotajwa haya maneno mawili, halawatun wa ta'amun, halawatul imani wa ta'amuhu, tunapata halawa, testi yake ni kidogo, ni tamu lakini ni kidogo. Lakini inapotaja wa ta'amuhu, sasa hapo ndio unaipata testi ya kisawasawa, ladha ya kisawasawa na iman. Ikhwatal iman, innal imana lahu ta'amun wa halawa, au lahu halawatun wa ta'am. Iman ina uzuri wake na ina utamu wake. Wa ta'amun yudhaqu bilqulub, na tamu hii tunaizungumzia inaonjwa na moyo, kama ulimi unavyoonja ladha ya chakula na halawa yake. Wewe unapopewa halawa mahalua wakati wa sherehe za ndoa, unahisi ile ladha, na pengine unataka kupekea mkono na kile chombo cha pili, kartuna ya pili upewe, ili ladha imekukolea katika ulimi wako. Lakini ladha hii ya chakula anaoihisi kisawasawa ni nani, ikhwatal iman? Ni yule ambaye ana siha mzuri, ana afya mzuri, hana maradhi, hana malaria au maradhi mengine ambayo yatamnyima kujua na test ya ladha ya chakula. Sasa ikiwa uko katika siha mzuri, katika afya yako, utahisi ladha ya chakula au ladha ya kinywaji, na pengine ulimi wako urambe mara mbili mara tatu, na useme naam, kweli chakula chako ni kizuri, ni kitamu na kinapendeza, lakini kwa yule mwenye siha. Na vile vile ikhwatal iman, ikiwa halawatul iman wa ta'amuhu, ule utamu wa iman inaonja ni moyo, si ulimi, lazim moyo uwe utasalimika na maradhi ambayo yatakunyima ujue ladha ya imani au uhisi ladha ya imani. Kama tulivyopiga mfano, ulimi wako utahisi ladha ya chakula kizuri na kitamu ukiwa wewe uko na siha mzuri. Wanasema wenye kusema wakiwa wagonjwa waniletea vinono vyenye kupendeza, lakini katika hali hii ya ugonjwa, wakati nikiwa na afya yangu hamkuniletea vyakula kama hivi, na vitafuta vile vyenyewe vya chumvi. Ni kwa uzuri kwamba Mgonjwa atakapumbazwe akule vizuri, mwenye matunda aina ya ladha mbalimbali, vyakula, vinywaji vya kupendeza zenye asali mzuri. Mgonjwa analalamika, asema ole wenu, mnaniletea kipindi ambacho sihisi ladha ya chakula. Ukiwa na maradhi ya shahwat, ashahwatul muharrama, shahwa zilizoharamishwa, wal ahwa, na utakwenda na hawa za nafsi, vile akili yako inakutuma ufanye katika dini, basi hayo ni maradhi mawili makubwa. Hawa nafsi inaharibu ladha ya moyo wako kuhisi ladha ya imani. Ashahwatul muharrama, matamanio ambayo yameharamishwa. Matamanio ambayo ni halali ni wewe na mke wako. Matamanio ni halali ni yale ambayo yatamridhi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni matamanio ya kuangalia au ni matamanio ya kuonja au matamanio mengine yote yale ambayo yatamridhisha Allah, hayo ndio natakiwa. Lakini ashahwatul muharrama, matamanio yaliyoharamishwa, mfano kutazama zisizostahiki, ukawa unatazama wale ambao umeharamishwa kuwatazama, hiyo ni shahwatul muharrama, ni moja katika maradhi ya moyo. Basi hutohisi ladha ya wewe kuwa mu'min, na ile ladha ulipokubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wewe hutoihisi kabisa. Ndipo pale Umar anasema hajui ladha ya imani na tamu yake yule ambaye kwamba tayari yuko ndani ya Uislamu kuliko yule ambaye kwamba amepitia jahilia. Ina maana alikuwa si Muislamu kisha akaukubali Uislamu, anajua alipokuwa na sasa yuko vipi. Ndipo pale akausifu Uislamu kwamba Uislamu ndio umewaongoza, na lau si Uislamu wangekuwa katika hali mbaya. Kwa hivyo na sisi tukiwa tuko ndani na tumo, lakini hatujijui, hii ladha utaionja vipi? Utaihisi vipi? Njoo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ndipo hapo utajipima wewe kweli waihisi ladha ya iman na taamu yake, ama bado uko na taksiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama akhraja al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume anasema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu haya ukiwa nayo basi wewe umeupata ule uladha na halawa ya imani. Mambo gani matatu, ikhwatal iman? Jambo la kwanza ni lipi alilosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio wanapendezeka zaidi katika nafsi yake yule mu'min kuliko yoyote. Yani Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe unawapenda zaidi kuliko kila kitu katika dunia, kuliko mzazi wako, kuliko watoto wako, kuliko mke wako mrembo, kuliko nyanyako, kuliko mali yako bora, majumba yako, ma swimming pool yako. Ukitazama mwenyewe anasema alhamdulillah. Lau ukiingia katika bustani unavutiwa na unasema la haula wala quwwata illa billah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wawe wawili hawa unawapenda zaidi kuliko kila kitu. Hili ni jambo la kwanza, na hiyo ndo maana fupi kwa Kiswahili. Tutakuja kueleza maana yake kwa upana, ndio ujipime kweli wewe wahisi ladha ya iman ama ulikuwa huijui, na sasa uanze kuipima ladha ya imani yako katika moyo, sio ulimi. Hutoitia katika ulimi kama asali ukairamba, wala si juice, ni ladha unaohisi katika moyo, ikhwatal iman. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, uwe unampenda mu'min mwenzako, muislamu mwenzako, na unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpendi kwa lingine, la, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yukdhafa fin nar, nawe atachukia Kutoka katika Uislamu, achukie kutoka katika Uislamu. Ina maana anaporudi katika ukafiri ni baya. Ndio Mtume akasema wa an yakraha an yauda fil kufri, achukie kurudi katika ukafiri, kama yakrahu an yukdhafa fi nar, kama anavyochukia kesho akhira kutupukizwa ndani ya moto wa Jahannam. Wa fi riwaya kama yakrahu an yauda fil kufri baada an anqadhahu Allah, achukie kurudi katika ukafiri baada ya Mwenyezi Mungu kumwokoa kumtoa katika ukafiri, kama atakavyochukia kesho akhira kuingizwa katika moto wa Jahannam. Haya ni mambo matatu Mtume ameyataja katika hadithi. Umpende Allah na mtume wake kuliko wengineo wote, kuliko nafsi yako, kuliko mali yako, kuliko wazazi wako, kuliko watoto wako, kama itakavyokuja katika hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Na jambo la pili, wapende wenzako Waislamu, wapende waumini wenzako, lakini upendo lenyewe liwe ni kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Humpendi kwa lengine isipokuwa lillahi subhanahu wa ta'ala. Na uchukie hili la kurudi katika ukafiri, yani uwe na thabat na msimamo katika dini yako pale uliposhikilia katika manhaji mzuri, manhaji sahihi, aqida ambayo ni salima min ashirki, aqida ambayo imesalimika na dhambi la shirk, zuia hapo hapo. Na hilo ndilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ukiwa na hilo basi utahisi ladha na taamu ya iman katika moyo wako. Ikhwatal iman, tunapoweka wazi neno hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe mwanadamu unatakiwa umpende Allah zaidi, umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko nafsi yako. Katika moyo wako uwe unawapenda zaidi hawa kuliko wengineo wowote. Wanavyoni ahlul ilm wanatueleza, man ahabba Allah, yule ambaye kwamba atampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzuie hapa kwa Mwenyezi Mungu peke yake kabla tujafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi utampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man ahabba Allah, mwenye kumpenda Allah, qadathu mahabbatuhu li rabbih, yale mapenzi yake kumpenda Allah yatampeleka ajilazimishe kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yale yatamlazimisha amtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal intihaa amma naha anhu, na kukomeka na kila alilokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mapenzi yatakupeleka unaposema nampenda Allah zaidi kuliko nafsi yangu, kuliko babangu, kuliko mamangu, kuliko watoto wangu, kuliko mali yangu. Unaposema hilo katika moyo wako, basi mapenzi yanatakiwa yakupeleke utekeleze sheria za Allah, ujilazimishe na sheria za Allah, ujilazimishe na kumtii Allah. Ukiona huendi huko ni mrongo, wadanganya katika mapenzi yako uliodai kwa wewe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa una mapungufu katika sheria, ikiwa wewe humtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ahsana alqa'il, shairi mmoja amesema maneno mazuri akasema, ta'si ilaha thumma tudhhiru hubbahu la umri hadha la fi alqiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe unamuasi Allah, humtii, kisha unadai kwamba wewe unampenda. Unapoliza sema mimi nampenda Allah kuliko kila kitu, lakini vitendo haviendi sawa na mapenzi yako yaliyoko moyoni, kwa sababu wewe unamuasi. Ndio mishara anasema unadai wewe kuwa unampenda Mwenyezi Mungu kisha unamuasi. Hili na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liko mbali na mawazo ya akili ya mwanadamu. Siku zote kawaida yule anayempenda lazima umtii na kumsikiliza. Ndio akasema tasi ilaha thumma tudhhiru hubbahu la umri hadha la fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan, law ingekuwa mapenzi yako ni ya ukweli, la ata'tahu, ungemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Akataja illa, akasema lianna almuhibba Yule mwenye kupenda, liman yuhibbu, kwa yule ambaye anampenda, muti'u, humsikiliza. Wewe nana akikwambia nilete hiki, bila hivyo chakula kizuri hakuna, utakwenda kukitafuta. Unamtii nana kwa sababu nana amekuamrisha na wewe unampenda. Na pangine mamako akikwambia unaona uzito, bama siku nyingine, lakini kwa nana, kile kipenzi cha roho tunavyosema, akitoa amri madamu unaona ndani yake si maasia, ni vyakula, ni halawiyati, utakwenda kila mahali. Unatamba rafiki yangu bwana, nipe lifti kidogo unipitishe Naivas pale ninunue baadhi ya vile ambavyo nimeagiziwa. Unatii amri ya kipenzi chako wa nyumbani, ambaye huyo uliambiwa mweke daraja ya chini, mkanyage. Kwanza kabisa ni nani? Allah. Pili, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kiumbe ule mwenzako ndio unamtii kwa sababu hutaki akukoseshe mazuri na kesho ni wikendi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa na yeye kesho amekuandalia mazuri, tena mazuri mazuri kushinda haya duniani, unamuasi. Ndio mshairi akasema, usilete madai ya uongo, ta'sil ilaha thumma tudhhiru hubbahu, wewe unamuasi Allah kisha unadhihirisha kwamba ni unampenda. Hilo liko mbali kabisa katika mawazo ya akili. Siku zote mwenye kupenda kwa ule ambaye anampenda, na sisi tumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtii kisawasawa. Hili ni la kwanza, ufuate sheria zake, umtii Allah na ujepushe na makatazo. Unaposimama hapo ndio ujue kweli ladha ya imani ulikuwa unahisi ama huihisi. Ikiwa huhisi wezi, kwa sababu ulikuwa na maasi hujaacha, bado ufuati sheria za Allah kikamilifu, huwezi moyo wako kuhisi ladha ya iman na taamu ya iman. La pili, ahlul ilm wanasema waman ahabba Allah ahabba awliyaahu, mwenye kudai anampenda Mwenyezi Mungu basi utampata anawapenda mawalii wake wema, waja wema anawapenda. Wa abghadha a'daahu, utampata wale maadui wa Mwenyezi Mungu anawachukia. Sisi wale maadui wa Mwenyezi Mungu ndio vipenzi vyetu, na wale wasalihina wachaji Mungu ambao kila wakati tunawapata katika misikiti, wako katika taa, unawapata hawa bwana basi ni akhera tu, ni akhera tu, wanasahau dunia pia kuna mazuri. Wala tansa nasibaka minad dunya, tukawadharau kwa sababu wao wameelekea kwa Mungu, zuhdi fi dunya, ikawa tu kama wale ni watu duni kwetu sisi. Lakini ni yule anayevaa cheni, ni yule anayevaa dhahabu, ni yule anayetia vikufu, yule ndio unampenda. Sasa unatakiwa ufanye kinyume, hao ndio uwachukie ambao hawana thabati katika dini, hawako katika sirata mustaqima, hao wachukie, wapende mawalio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dhana yako mzuri, unapoona huu ni mja mwema, ni mja anajilazimisha na sheria, basi mpende na umwambie na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utapata fadhila na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahabba Allah, hapa muhimu sana, na khutba zetu kila wakati tunazungumza hili ili tuweze kuwakitisha katika akida iliyo sahihi na mapenzi ya ukweli kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman ahabba Allah, na yule ambaye kwamba anampenda Mwenyezi Mungu kisawasawa, ittabaa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, utampata anamfuata Mtume Muhammad kisawasawa. Kwa nini ikhwata al-iman? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah. Anaambiwa Mtume, waambie umma wako, ikiwa kweli nyinyi munadai munampenda Mwenyezi Mungu. Imekuja jawabu gani? Fattabi'uni. Mtume anaambia nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnaponifuata mimi, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Kwa yule ambaye kwamba anadai kuwa anampenda Mwenyezi Mungu kisawasawa, anatakiwa ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata sira zake, kufuata manhaji yake, ile mstari aliopiga akasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, Njia ni nyingi na kila njia ina shetani nalingania, ama njia yangu ndio hii iliyonyoka, fattabi'uhu. Ule mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na madai yake kuwa anampenda Mwenyezi Mungu yatakuwa ni ya ukweli. Hili ni la tatu, ikhwatal iman. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah alipoitafsiri hii aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, anasema hadhihi al-aya hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allahi wa laysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya. Anasema Ibn Kathir, mfasiri wa Qur'ani huyu, anasema yule ambaye kwamba anadai kuwa yuko katika manhaji sahihi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ukimtazama kiuhakika hako katika zile njia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajue aya hii ishatoa ruling, ishatoa uamuzi, hakimatun, aya ishahukumu kwa yule ambaye anadai kuwa anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha hamfuati mtume, hafuati manhaji yake, basi huyo ni mrongo. Anasema hakimatun, imemtolea uamuzi ala kulli man iddaa mahabbata Allahi, kwa yoyote anayedai anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, na yeye hako katika barabara iliyonyoka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile Mtume aliyosema tarakna ala almahajjati albayda, kwa alituata katika njia iliyokuwa nyeupe safi, usiku ni kama mchana kwa mwangaza. Ina maana barabara ile haina giza, haina uchafu, imeonyoshwa kisawasawa, imesafishwa na shirki mbalimbali, imesafishwa na kila jambo ambalo si katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema huyu ni mrongo, fayakunu kadhiban fi da'wa, anakuwa ni mrongo katika madai yake, hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadi, mpaka afuate sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja bidini lislami, na yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kila analolifanya ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni wahi. Basi wewe unatakiwa umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi, katika maneno yake, wa fi af'alihi, katika vitendo vyake, na vile vile wa fi ahwalihi, na katika hali zake za kidunia. Na hili ikhwatal iman, Mtume amelitaja katika hadithi ya Aisha ummul mu'minina radhiyallahu anha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man amila amalan, mwenye kutenda kitendo chochote katika maisha yake. Maisha yako ni Uislamu kamili. Useme la, maisha yangu ya kidunia na haki kufanya nitakalo. La, duniani wewe hukuletwa kiupuzi, umeletwa kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maisha yako yote, ibada, dini, hali za kinyumbani lazima ziende sambamba na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Mtume akataja kwa neno hili, man amila amalan laisa alayhi amruna, mwenye kutenda tendo lolote ndani ya tendo hilo hakuna mwongozo wetu, hakuna amri yetu, fahuwa rad, jambo hili halikubaliki, limeregeshewa mwenyewe. Man amila amalan, na Mtume hakubainisha ni ipi, ni swala, ni saum, ni zaka, ni sadaka, tendo lolote kwa uslubu wa nakira, lolote ikiwa utatenda halina mwongozo wa Mtume. Mimi natoa sadaka, Uislamu umeamrisha, imeamrisha. Qala Allahu, qala Rasul, qala Allahu anfiqu mimma razaqnakum, qala Rasul tasaddaq. Mimi naamkua watu kwa njia hii, ameamrisha Mwenyezi Mungu, ameamrisha Mwenyezi Mungu. Qala Allahu ta'ala idha huyitum bitahiyatin, qala Rasul sallam afshu salama taslim. Lolote unalolitenda lazima liwe maamrisho yake yako katika dini, na hakuna jambo ambalo liko katika dini kisha tuseme halina amri ya Mtume, halina amri ya Mwenyezi Mungu, basi si katika dini. Aliondoka yeye akiwa kamili na ashakamilisha na ashauliza umma wake wakati ule masahaba, hal ballaghtu? Wakamjibu ballaghta Ujumbe wa Allah umeufikisha. Kwa hivyo lolote ambalo unalifanya haliko na mafundisho ya Uislamu katika hadithi za Bwana Mtume, katika Qur'ani, jambo kama lile unaregeshewa mwenyewe, kwa sababu wewe watia maoni yako katika risala ya Mwenyezi Mungu aliyompatia Mtume, na wewe watoa mchango wako, hatia wewe ni profesa. Kama tunavyojua kuna maprofesa nao wakizidi sasa, na wao hutoa fani zao, uvumbuzi mpya, ibtikarun jadid katika elimu ya kidunia. Ni sawa elimu yako ya kidunia, profesa fulani ameleta mbinu hii ikafaulu na ndio wa kwanza ardhini. Si katika dini, si katika dini. Hata uwe profesa wa dini, lakini ni yale yale alokomeka nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Hasan al-Basri anasema wa ghayruhu min as-salaf, zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah, kuna watu walidai kama tunavyodai sisi kuwa wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabtalahum Allahu bihadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu ndo akaleta mtihani wa aya kama hii. Aya gani? Qul, waambie ya Rasulullah, waambie in kuntum tuhibbuna Allah, mukiwa nyinyi kihakika mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi basi Muhammad. Kwa hivyo yule ambaye hanifuati basi madai yake ni ya uongo, na walikomeka wenye kudai kwamba twampenda Mwenyezi Mungu kisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawamfuati. Ikhwatal iman, tuko katika jambo la kwanza katika khutba yetu alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake unampenda zaidi kuliko kila kitu. Mahabbatu rasul. Ikiwa sehemu ya kwanza tumesema mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunampenda kumliko kila kitu, na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama hadithi yake anaposema, usije ukadai unampenda mtume lakini una taksiri. Una ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imani ya mmoja wenu haitokamilika kabisa ikiwa mimi si mbora zaidi kwake, ikiwa yeye hanipendi zaidi mimi kumliko babake, kumliko watoto wake na watu wote. Ina maana mimi natakiwa iwe namba 1 katika mapenzi yaliyokita katika moyo wake. Nikiwa mimi ndio wa kwanza ananipenda zaidi kumliko babake na mamake na watu wote, hapo atakuwa imani yake imekamilika kisawasawa. Abbas Abdullah ibn Hisham radhiallahu anhuma anasema wakati mmoja tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, na Mtume akiwa amemshika mkono Umar na anamwambia ya Rasulullah, Umar anamwambia Mtume, la anta ahabbu ilayya min kulli shay, wewe Mtume unapendezeka zaidi kwangu mimi katika nafsi yangu kuliko kila kitu, yani nakupenda kuliko kila kitu, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu. Na kila mtu ajipenda mwenyewe, mimi najipenda zaidi mwenyewe, myself. Mtume akamwambia Umar, ikiwa unanipenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yako kidogo imenishinda mimi, basi imani yako ina taksiri ya Umar, bado haiko sawa. Umar akafahamu kusudio la iman katika hadithi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Akasema ya Rasulullah, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule nafsi yangu iko mikononi kwake, yani Allah, nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Mtume akamwambia alana ya Umar, alana ya Umar, sasa hivi imani kweli imekamilika. Ina maana mimi nimekushinda hata nafsi yako. Sasa ndipo hapo tuchukue kipimo yoyote katika dunia, sawa, pengine wewe tajiri yako unampenda, amekufadhili kwa ihsani ambazo hazilipiki, amekufanyia wema kupita kiasi, huyo mweke chini ya kiatu. Kwanza ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni mtume, kisha kuna na wengineo ambao wanafuata zaidi, kwa sababu mama naye pia ana daraja.
Na yeye mweke katika listi ya wale ambao unawapenda katika jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, katika jambo la pili la hadithi. Lakini la kwanza unatakiwa ni Mungu na mtume peke yake wawe katika daraja ya juu. Umar aliposema jambo hili, mtume akamwambia imani yako imekamilika, mimi ni mbora kuliko hata nafsi yako. Waman ahabba rasula, baada wewe ushamfadhilisha yule mwenye kudai kuwa anampenda mtume, ataahu fi awamirihi, anamtii mtume katika amri zake, wajitanaba nawahihi, na yale aliyokataza mtume pia anakomeka. Ma atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Waman ahabba rasula, na yule mwenye kudai anampenda mtume, taaddaba biadabihi, anajipamba na tabia na adabu za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman ahabba rasula, na yule ambaye anadai kuwa anampenda mtume, iqtada bihi, anamfuata, wattabaa sunnatahu, anafuata sunna zake, wataallamaha, anasoma kuzijua sunna za mtume ni zipi, waallamaha, na anafundisha wengine. Na hiyo ndio elimu bora, umeijua wewe na unafundisha wenzako. Kwa yule anayedai anampenda mtume, anatakiwa kwanza amuige, pili afuate sunna zake, tatu azisome azijue, nne na yeye afundishe wenzake. Na hii imekuja katika hadithi mbalimbali, khairukum man taallama alqur'ana, ilmu awalan, ujifundishe, kisha waallama, upeane ujumbe ule ulioujua kwa wengine. Fahadhihi ikhwata aliman, ni katika mambo ambayo tunatakiwa tufahamu hili penzi la kumpenda mtume ni lipi, uweze kumfuata kisawasawa, sunna yake uitetee kisawasawa, unapoona inapokosolewa na inapoharibiwa uitetee sunna kisawasawa ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza. Ikiwa umelifahamu kisawasawa, vipi ni kumpenda Mwenyezi Mungu, vipi ni kumpenda mtume, ikiwa ushajua kisawasawa na wewe una mapungufu katika hapo, tengeza, ndo utakuja kujua halawatul iman wa ta'muhu, ladha ya imani ni ipi. La pili, ikhwatal iman, tutazungumza baada jalsati istiraha. Jambo la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ukiwa nalo basi umeonja ladha ya iman na utamu wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma ittasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, laqad faza al-muttaqun. Jambo la pili ndugu zangu katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili ambalo ukiwa nalo utakuwa unahisi ile ladha ya iman na utamu wake ni umpende mwanadamu mwenzako, hususan Muislamu mwenzako, na humpendi kwa lingine isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humpendi kwa ajili ya dunia, humpendi kwa ajili ya manufaa, humpendi pengine kwamba alikufadhilisha sasa umekuwa duni lazima umtake uende vile anavyotaka. La, unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utapata kila tunapoamrishwa katika dini lazima kupatikane nguzo muhimu sana, ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafa. Hapa tunaambiwa ikhlas lazima ipatikane, umpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapompenda mu'min mwenzako, jua hiyo ni rawabitun wa ma yustamsaku bihi min al-iman, ni katika mambo ambayo yatatushikanisha katika imani. Unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udugu wa Kiislamu utapatikana kisawasawa, kwa sababu lililoweka pamoja, lililowachanganyisha katika mapenzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzake, mbali na ndugu zako katika nasab, Marelative mbalimbali, hao ni ndugu zako katika daraja ya kwanza kinasaba, na pengine wakiwa Waislamu ni daraja ya pili, kwa ni ndugu zako vile vile katika Uislamu. Lakini mwingine ambaye si relative wako, si katika jamaa zako karibu, udugu wenu umepatikana kwa sababu ya Uislamu. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzake. Na unapoulizwa kaburini, ma ikhwanuka, ndugu zako nkina nani? Utotaja katika listi ni Ali bin Abdul Qadir wa Muhammad bin Hassan wa fulano bin fulan, utotaja. Na ukiambiwa wataje ni wengi relative wako utamaliza. Lakini neno moja tukufu adhim likakusanya relative ndani wa Kiislamu na ambao si relative wako pia wakaingia, atajibu vipi mu'min kesho kaburini? Almuslimuna kulluhum ikhwa au kulluhum ikhwani, Waislamu wote ni ndugu zangu, min mashariqil ardh wa magharibiha, waliomo katika ardhi na waliotangulia katika barzakh, wote hao ni ndugu zangu. Na suala likubaliwe liitwe tik kwamba hili umesema kweli. Unapomaliza Mwenyezi Mungu atoe amri, waambia Munkar Nakir, an sadaqa abdi, mja wangu akasema kweli, mwandikeni daraja ya juu peponi, mtandikieni matandiko ya peponi, manukato ya peponi. Anapoona raha ndipo pale maiti anatoa mayowe na makelele, Rabbi aqimi saa, simamisha kiama sasa hivi nikaone mazuri haya niloanza kuyaona hapa hapa. Kwa mmoja ni almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzake. Kisha Mtume akasema la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yuslimuhu, wala hamsalimishi kwa wengine wamdhulumu, wala hamsalimishi kwa wengine wamuudhi, bali anamtetea Muislamu mwenzake. Damu ya Kiislamu ni kubwa, adhimu, ikhwatal iman. Hiyo inatushikanisha katika udugu wa imani. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman kana fi hajati akhihi, na yule ambaye uko katika haja ya kumsaidia mwenzake, basi kana Allahu fi hajatihi, Mwenyezi Mungu naye atakuwa na yeye katika haja zake. Waman faraja an muslimin kurba, na yule mwenye kumtatulia Muislamu mwenzake shida katika miongoni mwa shida za duniani, basi faraja Allah, Mwenyezi Mungu atamfariji kesho akhira, siku ya kiyama, na zile shida ambazo kwamba zinapatikana kesho. Waman satara musliman, na yule mwenye kumstiri Muislamu, satarahu Allahu, Mwenyezi Mungu naye atamstiri yaum alqiyama. Kwa utapata hadithi mwanzo mpaka mwisho inahimiza udugu wa Kiislamu. Huo ndio unatakiwa umpende. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, umpende mu'min mwenzako, unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutafuta radhi zake na thawabu zake. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alqudsi qala Allah ta'ala wajabat mahabbati lilmutahabbina walmutabadhilina walmutazawirina fiyya. Hadithi adhima, ikhwata aliman. Allah anasema katika hadithi hii qudsi, mapenzi yangu imewapasa hawa, yamewalazimu mapenzi yangu iwafikie watu hawa. Watu gani? Lilmutahabina fiyya, wale wanapendana kwa ajili yangu. Katika hadithi wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawa washalazimika kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Walmutabadhilina fiyya, na hawa wenye kutoa kufanya mambo ya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakashikana kutenda jambo la kheri, kutoa mali yao, basi na hawa wamelazimika kupata mapenzi yangu. Walmutazawirina fiyya, na wale ambao wanatembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unatoka hatua kwanza ya pili, unakwenda kumwangalia Muislamu mwenzako mgonjwa, yale ambao tumeamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unatoka guu mwanza guu pili, Unawenda kuwatembelea wale waliokuwa wameshikana na wazazi wako, silatul arham. Wao wametangulia mbele za haki, lakini wewe unadumisha ile ngazi wazazi wako walikuwa wakiipanda, kudumisha udugu kama ule. Hawa wanaita almutazawirina, wenye kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Guu mwanda guu pili ni haki ya Muislamu, iyadatul maridh, kumtembelea mgonjwa ni fadhila kubwa utazipata mbele Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume anasema katika hadithi hii qudsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmutajalisina fiyya, hawa pia wamepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wale wanaokaa pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaokaa pamoja kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusoma kitabu Allah, kusoma ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au vikao vyote vya kheri kwa ajili ya kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapokaa kwa lengo hilo, basi hawa wamelazimika kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.